As a married woman, can I register a house na shamba ambayo husband alipewa kwao ya inheritance, yani nimechangia kujenga but title deed ni yeye? My name is Njogu, a land surveyor. Sasa mfuasi hapa anauliza yeye ni mama, a married woman, na alichangia kujenga nyumba kwa shamba ambayo bwana yake alikuwa amepewa kwao kwenye bwana yake ametoka. Sasa anauliza anaweza register. So one thing pia nitataka mniguide kwa comment section, hakuna registration ya nyumba. Before ujenge nyumba unaambiwangwa na National Construction Authority uprovide documentation that ile shamba ni yako. Pia before to install Kenya Power ama pia maji, kwanza wanakuulizanga ulete ownership documents. So zile ownership documents kama unajenga maybe umeendea zile approval za kanjo, ile ownership document sasa ndio inaregistanga ile shamba yako. So that is a civic education lesson number one. Again, wakati tunasema inheritance lazima ikuwe hii shamba alipewa na baba na babake. Inheritance lazima ikuwe babake aliaga. Otherwise yenye baba ako hai alafu ameambia watoto that hii kutoka first born anza kulima hii pande, ama we unaweza ishi pale, ujue hiyo ni jina amesema, hiyo ni word of mouth, lakini documentation ndizo zinafaa kuprocessiwa. Na kama mzee, the grandfather, mzee wake, mzee wa bwana yako ako hai, hiyo tunafanyanga land transfer, si succession. Inheritance lazima tutofautishe kwa ground vyenye mtu anaambiwanga na mzazi anza kujenga pale. So sasa ukianza kujenga pale, bado shamba ni ya mzee, ni ya the father to the husband, bado shamba ni yake. Lakini kama mzee aliaga dunia na mkashtaki kifo, succession ikafanyika, hapo ndipo sasa inheritance na succession imefanywa, na sasa hapo ndipo mzee wako anaown ile shamba. So kama mzee wako mnasikizana, ujue yeye ni yeye beneficiary by birth wa shamba ya mzee wake. Mambo anything yenye inajengwa kwa shamba, hata zile shamba zenye tu, zile nyumba naonanga online zikiuzwa 55 million, sijui Juja 230 million, lazima ni title deed unanunuanga. Hakuna registration, huwezi nunua shamba na hujanunua shamba. So bado ile nini, ukinunua ile nyumba ishajengwa ni title deed unanunuanga, ili sasa title deed, anything that is in the title deed inakuwa yako. So kama mfuasi wangu ambaye nasema ni married woman na amechangia kujenga nyumba kujenga nyumba kwa shamba ambao babake alinherit, tuna assume imepitia succession na sasa imekuwa mzee wako, mnaweza sikizana mfanye kitu inaitwa joint ownership. Joint ownership inamaanisha in case mmoja, wewe ama your husband aage dunia, shamba itaenda by transmission to the party yenye itabaki. So that is it. Alafu kanini, kama worst case to worst case, pia mnaweza fanya kitu inaitwa common title deed, lakini hiyo common title deed inaitangwa transfer of undivided share. Hiyo si appropriate kwa especially couples, lakini apart from politics mingi, kama mnasikizana na mzee na mzee ni wako na mzee ni trustworthy, unaweza mtrust, because kukianza kupata trust issues, sasa hapo ndipo familia huwa zina break. Lakini if kama mzee, depending kama atakubali, kwa sababu shamba ni yake. So kama shamba ni yake, anything yenye iko developed, kama ulichangia ama ulijenga yote, mzee anaweza sema utoe nyumba yako, na sasa itakuwa mambo mbaya. So for me, yeah, I'm a civic educator and I'm here to enlighten the community na to make a world a better place. So the best advice, kama mama amechangia kujenga ile nyumba na ako na insecurities na we ni mzee wako na unapenda bibi yako na maybe bibi anaogopa maybe uko na mpango wa kando ama atakuja kushortchangiwa, unaweza kubali joint ownership. Ukimpea joint ownership, sasa ndio mta own, ama kama mna mpursue common ownership, mnaweza evaluate mseme bei ya shamba ni pesa ngapi.
Then mseme, let's say, let's do a rough figure. Bei ya shamba ni 1 million ile yenye ulinherit. Then tunauliza shamba imepitia succession ama haijapitia succession? Is it shamba hii ni a word of mouth? Juu kama ni mzee alimwambia hii shamba tu umepewa yake, jua sasa mama hapo ni kizungumkuti juu shamba bado ni ya yule mzee mwenye ako hai. Kama mzee ako hai na wamefanya succession, sasa ndio shamba hivyo. Na kama washa transfer kwa jina ya mzee wako, mnaweza fanya kitu inaitwa common title deed, common ownership, ambayo mta evaluate shamba ni how much, let's say 1 million. Hii nyumba tulijenga nyumba ya pesa ngapi? 2 million. Wewe mama ulichanga pesa ngapi? 1 million. So unaona hiyo ni 3 million na wewe umechanga 1 million. So ni one third of the price ya hiyo kila kitu ndio una own. Sasa ukiwa hivyo title deed itatolewa ikiwa na undivided shares. Itasema either bwana yako ana own two thirds na wewe una own one third ya ile. Sasa hiyo ni kama mshafika mahali kuna conflict na maybe unaogopa mzee ataoa bibi mwingine ama nini. Hope nimekujibu. So my name is Njogu, a land surveyor, I'm a TikTok civic educator. Anytime una swali kuhusu civic education, my number is always in the bio. You can reach me out. But before tuongee, huwa nasema TikTok ni civic education, one on one ni consultation. You set a consultation fee, then we'll be able to speak. Thank you.